69 Media Exclusive Update.
Habari yako dadangu Mwasiti?
Alhamdulillah.
Na umependeza lakini.
Asante mwaya.
Leo umekuja kwenye faraja ya tasnia. Majina na picha za watu ambao wametutoka duniani lakini wameacha legacy hapa Tanzania, ndio tumekuja kusherehekea maisha yao. Naamini siku ya leo sio ya huzuni bali ni kusherehekea Okay, wewe sasa maono yako siku kama ya leo ni nini au faida kubwa siku kama ya leo ni ipi?
Celebration. Tuishi na watu vizuri. Tuishi kwenye kazi zetu, TUHESHIMU kazi zetu. Hawa watu leo tuna celebrate maisha yao ni watu ambao walikuwa ni mifano. Ni watu ni mifano, ni watu ambao wamepambana kwenye sanaa, wamepambana kitaifa pia. Kwa hiyo tuishi kwenye ndoto zetu ili tuwe mifano.
Okay.
Unaenda lakini kuna mtu akiona, kuna picha ukiziona hapa, nasema huyu fulani, huyu fulani alifanya hivi, unakumbukwa. So it's a good thing kwa watu kujifunza kuishi kwenye ndoto zao kuwa mifano kwenye vizazi vijavyo. Unaweza kuwepo, unaweza usiwepo, lakini ulichokifanya kikaendelea kuwepo.
Yeah.
Yes.
Okay, tumzungumzie Ruge Mutahaba ambaye tunaye mmoja kati ya watu ambao tunawakumbuka siku ya leo.
RG.
Naamini wewe ulikuwa mmoja kati ya vizazi vya THT kama sikosei kipindi hiko.
Kizazi cha kwanza cha THT.
Cha kwanza Mwasiti, Barnaba.
Hamna, Mwasiti ndo kizazi cha kwanza, cha pili cha kina Barnaba THT.
Okay.
Wale waliofungua THT ni Mwasiti.
Yeah. Okay, sasa wakati nyinyi mnajiunga na THT kipindi hiko na unakutana na Ruge Mutahaba, mlikuwa unaishi naye vipi? Alikuwa ni mtu aina gani?
Ruge alikuwa mtu mzuri. Alikuwa anapenda watu, anapenda kazi yake, alikuwa anapenda watu wafanikiwe. Huyo ndo alikuwa Ruge Mutahaba. Sisi tulikuwa tunamuita baba mlezi. Alikuwa hapendi kuitwa kaka, maana baba mlezi. Kwa Ruge alikuwa ni mfano, my dear. Huwezi kumuongelea Ruge, kila mtu anamuongelea kwa kona yake binafsi. So kwangu mimi alikuwa mfano.
Okay. Sawa. Muongelea Ruge Mutahaba. Wewe kwa maono yako sasa na wasanii ambao unawaona wanakuja kimuziki, kwenye filamu, naamini utakuwa unawaangalia, unawachungulia utangazaji. Kweli unaona kuna watu wanakuja kusogelea legacy yao ambao wanawakumbuka siku ya leo?
Kila mtu anaitengeneza legacy yake. Kila unayemwona kuna hii chini ya jua, kuna vile ambavyo anaitengeneza legacy yake. Unaitengenezaje sasa ni wewe.
Okay.
Kama wewe unaitengeneza legacy yako tukikumbuka ulikuwaga ni mpumbavu mpumbavu, tutasemaga hivyo hivyo. Asema jamaa alikuwaga mjinga yule, unajua unaweza.
Yeah.
Jamaa unawasaidia sana watu ndugu yangu, unajua karibia sisi hivyo yani. Kwa wewe kila mtu anatengeneza legacy.
Okay.
Wewe leo unanihoji, unatengeneza legacy yako. Unaitengenezaje ni wewe, ndivyo ambavyo vile unataka kuifanya.
Okay.
Only that. Yani kila mtu unayemwona chini ya jua kuna vile ambavyo anaitengeneza legacy yake. Itengeneze ya kwako positively. Tutakukumbuka my dear.
Sure.
Tutakuwa tunakukumbuka. Usimuona madude meko hivi nini?
Yeah.
Kwa hiyo tutakukumbuka tu.
Okay.
Tutakukumbuka mchango wako, tutakumbuka umesaidia vipi tasnia, tutakumbuka taifa kwa ujumla, maana kuna haya mapicha mnaona kuna wanasiasa. Yes. Tutakukumbuka tu. Yani obvious lazima tutakukumbuka tu.
Okay.
Umetuachia nini?
Ndio cha muhimu hapo. Kipi umetuachia sisi tukukumbuke nacho?
Kwa hiyo wewe leo na wewe nakupa mtihani leo. Lala ukiamka ukijua kwamba unachokifanya kinatakiwa kitengeneze legacy.
Yeah.
Ndio maana tunaona kina Julius Nyaisanga tunamuongelea leo. Sijui unanielewa eh?
Sure.
Tunaongelea waandishi wa habari kibao, nimeona picha zao huku, nimepita nimeziona kibao. Kwa nini tunawaongelea? Na wako kwenye tasnia ya habari. Waliacha na alama.
Okay.
Sasa kwenye maisha yako na wewe jifunze kulala ukaamka unaacha nini?
Sure. Sawa sawa.
Unaacha nini? Ndio maana kuna watu wanapenda kufanya vitu positive.
Yeah.
Fanya kitu positive, jamii yako itaitika.
Sawa.
Fanya kitu positive, matokeo utayaona. Kwa sababu matokeo huwa hayajifichi. Yes. Tunakumbuka kina Ruge ni kwa sababu kuna vitu walikuwa wanafanya. Inawezekana hawakuwa matajiri, lakini kuna vitu ambavyo wamefanya. Wewe umeingia kwenye tasnia ya habari, umemsikia Ruge. Unamjua Ruge ni nani huyu?
Ni nani?
Kafanya nini kwani mbona anaongelewa? Kuna vitu labda Ruge alifanya huko, aligusa watu wengi huko chini ambao wewe na mimi hatujategemea.
Okay, yeah.
Lakini walifikiwa, wakafanikiwa kwa labda anachokisema. Labda hakuwapa pesa, aliongea tu kama mimi na wewe. Kuna kijana likamwingia, kuna mama likamwingia, ilikabadilisha maisha yake. Basi, kwa hiyo unavyohoji watu na wewe, nahamishia kwake interview. Unavyohoji watu na wewe, angalia unaitengenezaje na wewe legacy yako.
Kwa sababu kukumbukwa namna hii kuna raha yake kwa Mwenyezi Mungu. Yes.
Okay, basi asante sana Mwasiti. Hakika na mimi nitakuwa natengeneza legacy yangu na mimi.
Tengeneza, tengeneza.
Asante sana.
69 Media Exclusive Update.